Akana bekwa ono shakwa ne ka kama isho ono awe chakwa kabekwa mikosa akwana akaye ako makanyaka umako tohle koya obe baba
Kutana na Shakwa, mwindaji huyu kwenye video hii ya IFAD anasema hafahamu umri wake, ila anachojua tu ni kwamba kuna mnyama mkubwa aliuawa wakati alipozaliwa. Shakwa ni kabila la Wahadzabe ambao wanapatikana wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida, uliopo karibu kilomita 348 kutoka mji mkuu wa Tanzania Dodoma. Kwa usafiri wa gari ni saa 5 na dakika 35.
umako tohle tohle koya obe baba ala
Sisi Wahadzabe tunapata mlo kwa kuwinda. Hilo ndilo tunalojua. Tumeshuhudia kilimo kutoka kwa makabila mengine yanayotuzunguka.
otaka ka otatsike ikaye
Walituletea mambo haya mapya.
umako tohle tohle koya.
Wahadzabe wanachukuliwa kuwa baadhi ya jamii chache zilizosalia za uwindaji barani Afrika. Idadi yao kwa sasa kaskazini mwa Tanzania inakadiriwa kuwa 1300. Joseph Kihaule ni meneja mradi wa udhibiti wa mmomonyoko wa ardhi na uhakika wa chakula.
Jamii hii kwa kiasi kikubwa inategemea zaidi uwindaji, ufugaji wa nyuki pamoja na ulaji wa mizizi. Mabadiliko yameanza kuonekana kwamba hata hivyo kama upatikanaji wa chakula kwao umeanza kuwa ni mgumu. Kwa hiyo kwa kupitia mradi umewezesha kuwapatia mafunzo ya kilimo, taratibu wanaanza kuelewa kwamba pamoja na kutegemea msitu, lakini wanategemea na kilimo kuwawezesha kupata chakula na kuweza kuendesha maisha yao.
Mradi wa udhibiti wa mmomonyoko wa ardhi na uhakika wa chakula unafadhiliwa na Mfuko wa Mazingira au Global Environment Facility GEF kwa msaada wa Mfuko wa Umoja wa Mataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD na serikali ya Tanzania. Mradi huo unasaidia jamii ya Wahadzabe kupata chanzo cha uhakika cha mapato huku wakihifadhi misitu. Wahadzabe wamepatiwa zaidi ya mizinga 1000 ya nyuki ambayo huning'inizwa mitini ili isishambuliwe na wanyamapori. Wamepatiwa pia mafunzo ya nyuki. Mara mbili kwa mwaka wao hurina asali hiyo ambayo hutolewa kwenye mazinga yake kwenye kituo kipya kinachofadhiliwa na mradi huo, na kisha asali huuzwa kwa wanunuzi wa ndani. Maelezo zaidi anayo Aziz Ali Zombe kutoka kampuni ya ufugaji nyuki itwayo Northern Tanzania Beekeeping Company Limited.
Lakini pia tunasambaza kwenye lodges na makampuni ya utalii pia huwa tunawapelekea.
Uzalishaji wa asali hausaidii tu wale wanaofanya kazi kama wafugaji nyuki, bali pia unanufaisha jamii nzima. Jackson Lubumba ni mwenyekiti wa jamii ya Wahadzabe.
Kwa upande wa watu tunayesimamia mradi huu au tunayefaidika na mradi huu tunafika watu kama 150, na bado watu wanaendelea kuongezeka kwa sababu vijana wanazidi kukua, kwa hiyo idadi itazidi kuongezeka.
Wahadzabe wanaamua kwa pamoja jinsi pesa zitakavyotumika, iwe kwa miradi ya kijamii au binafsi. Bwana Lubumba anaendelea.
Kutokana na mizinga hii inatakiwa vijana wetu tuwasomeshe wapate elimu kama hizo kwa ajili ya kujiingizia mapato. Na
Shakwa alitumia faida yake kufunga umeme wa jua ili kutumia umeme. Bado anathamini mazingira yake, lakini anafurahia kukumbatia mbinu mpya za kumsaidia yeye na familia yake kuwa na maisha bora.
Obe ka otaka ni ala na ka
Maisha yangu ni ya porini, tumezungukwa na pori. Napenda kuishi katika mazingira haya.
umako ono ukwa kwa ichebe bebe epe ama isho atone na kwanana na kwakate ayamvae na unu ela wichana ya hani.
Ninashukuru kwamba tulipewa mizinga ya nyuki na sasa maisha yanakwenda vizuri.
IFAD inafanya kazi na watu 30,000 kote Tanzania, kuwapatia mbinu endelevu za kujipatia kipato na wakati huo huo kuhifadhi mazingira asilia.